Inua. Mungu wetu twakusifu, aye, aye, aye. Mungu wa baraka twakusifu, Mungu wa amani twakusifu, Mungu wa mapendo twakusifu, Baba wa milele twakusifu, wewe mfariji twakusifu, oh haleluya, twakusifu.
Amen. Tuongeze makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu, Mungu anayestahili sifa za mioyo yetu. Karibu shemasi kwa ajili ya kuombea matoleo.
Tusimame. Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu muweza wa yote, tunasema asante kwa neema yako kubwa, umeweza kutukirimia kuweza kuwemo hemani mwako. Tumekusifu, tumekutukuza Bwana, tumekuimbia. Ni kwa ajili ya kukupa wewe sifa kwa yote uliyotutendea, Mungu wa rehema. Na bado pia Bwana umetupa akili nzuri zaidi ya kuweza kuwemo hemani mwako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa Bwana. Angalia mkono wa kila mwanadamu aliyopo mahali hapa, aliunyoosha kwa ajili ya kukutolea wewe Bwana. Baba, ninaomba Mungu wetu, achilia baraka zako juu ya kila mmoja aliyeweza kunyoosha mkono wake kwa ajili ya kukutolea wewe Bwana. Utubariki Mungu wa rehema, utufanikishe mfalme wa amani, ubariki kazi ya mikono yetu, ubariki ofisi tunazoziingia, ubariki mashamba tunayoenda kulima, ubariki mifugo tunayoifuga, uachilie baraka zako Mungu ziweze kutushukia Mungu wa rehema. Ni mambo mengi tunahitaji kuyafanya na yanahitaji fedha, na bila baraka zako Mungu wa rehema hatuwezi tukafanya jambo lolote. Achilia baraka zako Jehova. Bariki Bwana, bariki, bariki mfalme wa amani, Mungu muweza wa yote, mfalme wa amani. E Mungu ketie mahali palipoinuka, achilia baraka zako Bwana. Bila baraka zako hatuwezi jambo lolote Mungu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Mungu wa rehema, na tunaenda kukataa kila hila zote za shetani zinazoleta uharibifu katika shughuli zetu tunazozifanya. Tunazikataa katika jina la Yesu. Tunahitaji uwepo wako Bwana, uweze kuhusika na kuweza kuwepo katika shughuli zote tunazozifanya. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, tukijua kuwa baraka zinatoka kwako Bwana. E Mungu wa rehema, mfalme wa amani, kumbuka hata wale wajanyosha mikono yao kwa ajili ya kukutolea wewe Bwana, wametoa mioyo yao Bwana, ninaomba na wao pia uwakumbuke. Asante Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.
Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi kanisa la Mungu tusimame, tutakwenda kumsifu Mungu, kupokea neno la Mungu. Niombe kanisa tusimame. Waimbaji naomba tusonge mbele, tushike mic, tutakwenda kumsifu Mungu.
Wewe ni mkuu sana Bwana, wema wako, wema wako Bwana, wewe ni mkuu sana Bwana, wema wako Bwana Mungu mwenye nguvu na uwezo. Katika uwepo huo tutakwenda kumwambia Mungu atawale, atawale. Tumkaribishe Yesu katikati yetu, tumkaribishe Yesu mahali hapa aweze kutawala maisha yetu, atawale njia zetu, atawale mapito yetu, atawale roho zetu, atawale akili zetu, atawale mawazo yetu, atawale fikra zetu. Ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Yeye ni Mungu ambaye anasema yuko karibu nasi kuliko namna tunavyofikiri. Hakuna jambo ambalo limefichika mbele zake. Mawazo yako yaliyo ndani yako yapo wazi mbele za Bwana. Mwambie Mungu atawale maisha yako. Mwambie Mungu atawale njia zako. Mwambie Mungu atawale wokovu wako. Mwambie Mungu atawale huduma yako. Yeye ni Mungu ambaye tunamhitaji aweze kutawala maisha yetu. Hallelujah Jesus, hallelujah Jesus. Utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, karibu Yesu, Bwana utawale, utawale, karibu Yesu, utawale, utawale, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale maisha yetu na njia zetu zote, karibu Yesu, utawale huduma zetu, wokovu wetu Bwana, karibu Yesu, utawale. Wewe ni mwenye nguvu zote, wewe ni mwenye uweza wote, karibu Yesu, utawale, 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 karibu Yesu, Bwana utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale. Hallelujah Jesus. Karibu tawale juu yetu Bwana. Mwambie Yesu atawale maisha yako. Biblia inasema ya kwamba ninyi ni matawi katika shina. Pasipo Yesu Kristo hatuwezi kufanya neno lolote. Ni jambo gani ambalo wewe unaamini ya kwamba unaweza kulifanya kwa akili zako, lakini ninakwambia ya kwamba hauwezi, kwa sababu wewe ni tawi katika shina.
Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Lord, thank you, Lord. Karibu tawale mioyo yetu. Asante Bwana, asante Bwana.
Asante Mungu, Mungu mwenye uzima, Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu. Bwana utawale, Bwana utawale roho zetu, tawala huduma zetu, tawala maisha yetu Bwana. Asante kwa sababu Mungu, wewe ndio Mungu wetu ambaye ni muumba mbingu na nchi, ndio Mungu ambaye ameumba hata kanisa lako. Sasa e Mungu uliye hai, tawala Bwana, tawala uwanja huu, tawala watu wote, tawala mfalme wa ajabu kila mmoja wetu, katika jina la Yesu. Ninafukuza kila hila, kila mipango itokayo nje kuharibu kazi yako, ikashindwe kwa jina la Yesu. Ninafukuza kila uadui juu ya kazi yako katika jina la Yesu. Bwana, utukufu na nguvu zako vitawale kila eneo hili katika jina la Yesu. Ninashika kila sauti ambayo inakuja kinyume chako ikashindwe kwa jina la Yesu. Peke yako Bwana ukaongee nasi, peke yako Bwana ukanene nasi, peke yako Bwana ukakae juu yetu, kwa maana Bwana Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye Mungu wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ni Mungu unayeweza yote. Ninaomba mfalme wa ajabu, tumefika hatua hii sasa ya mnenaji wa neno, ninamweka mikononi mwako Bwana, kwa sababu ilikupendeza kwamba yeye ndiye anene mbele yetu neno lako. Basi mfalme wa ajabu, kampe uzima, afya njema, kampe sauti yako, nami nanyamazisha kila sauti nyingine isikie masikioni mwetu, bali Bwana peke yako, peke yako Bwana ukanene nasi sasa. Tusaidie kila mmoja Bwana kupokea kwa kadiri ya mapenzi yako, kupokea kwa kadiri ya ujumbe wako. Asante sababu ni Mungu ambaye Bwana unena nasi sasa. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe katikati yetu, katika Kristo aliye Bwana Mungu wetu. Amen. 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 Basi tumshukuru Mungu ambaye ametufikisha hatua hii sasa. Mungu awabariki wahudumu wote ambao wamehudumu kwa kadiri ya Mungu alivyoandaa. Sasa ni muda ambao ni wa kusikiliza tu, tega sikio, kwa sababu Mungu anataka kuendelea kuongea na sisi. Huu muda jiepushe kutoka toka nje, jiepushe kuongea ongea kwenye viti, jiepushe kuwaza mambo mengine, na simu usipokee kabisa, sababu huu ni muda ambao Mungu anaongea moja kwa moja na wewe, anataka kukupa ujumbe kwa ajili yako. Mwambie jirani yako ujumbe huu ni kwa ajili yako. Jirani yako mwambie ujumbe huu ni kwa ajili yako. Amen. Ujumbe huu ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Na mhudumu wetu wa leo ni Shemasi na mwinjilisti Lea Ngimbusi. Karibu na Mungu akubariki. Lea mara mwisho alihudumu hapa zamani sana, akiwa kule Madale.
Inawezekana kuna wengine hawajanisikia, si ndio? Naitwa Lea Festo Ngimbusi, ni mke wa mume mmoja na watoto watatu. Mungu ametupa neema hiyo kuwa na watoto hao watatu. Kama baba alivyokwisha kunitambulisha, naitwa mwinjilisti, na kweli kwa mara ya mwisho nakumbuka nilivyosimama katika madhabahu hii ya Kijitonyama 2000 nadhani 18 kama sikosei.
2018. Kwa hiyo siku ya leo namshukuru Mungu amenipa neema hii na kibali. Hebu nimshukuru meza hii ambayo ni ya watumishi wa Mungu kuona siku ya leo inapendeza niweze kusimama mahali hapa. Basi ujue na wewe kwamba nimesimama mahali hapa sio kwa bahati mbaya, na kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Haleluya. Ninaamini wapo ambao wanafuatilia chombo hiki, ibada ya mchana wa leo, mahali pale ulipo. Naamini ukifuatana na sisi kama Roho Bwana alivyokuongoza kwamba ukaweze kufungua na kuweza kututazama live, basi amini kupokea kutoka kwa Bwana, maana Bwana aliyeko mahali hapa yupo pia mahali pale ulipo kwa ajili ya kukuhudumia. Haleluya. Amina. Basi nimekwisha kujitambulisha. Familia yangu imewasalimia sana. Mume wangu hayupo hapa lakini amewasalimia. Nilipokuwa nikitoka nyumbani akasema ibada njema. Yeye ameondoka na askofu, kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwake. Haleluya. Amina. Bila kupoteza muda, hebu twende tukaangalie ujumbe ambao utaenda kutuongoza mchana wa leo. Naamini Bwana amekusudia upokee kutoka kwake mchana wa leo. Usiangalie kwamba ujumbe nini, lakini naomba zaidi msikilize Roho Mtakatifu. Wakati mwingine inawezekana kuwa ni ujumbe ambao umesikia huku na kule. Sasa hivi tuna vyombo vingi vya taarifa vinavyotoa mahubiri ya aina mbalimbali. Unaweza kuwa umesikia mahubiri ya aina hiyo, lakini hebu msikilize Roho Mtakatifu siku ya leo anataka kusema nini na wewe. Amen. Ujumbe unasema ijue nguvu ya jina la Yesu. Ijue nguvu ya jina la Yesu. Tutaenda kusoma katika kile kitabu cha Matendo sura ya 3. Tutaenda kusoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya neno hili ambalo mchana wa leo umelileta kwetu. Ninaamini kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wetu ambaye anatazama muda huu na wote tuliopo mahali hapa, Bwana, ujumbe huu mchana wa leo umeuleta kwa ajili yetu. Tazama Bwana, tuko tayari kukusikia wewe, maana ni wewe unayetamani kusema nasi. Asante Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli unayeweza kutufundisha kwamba uko tayari mahali hapa. Nami ninaenda kutumika kama chombo tu, lakini Roho Mtakatifu ukasimame na kusema na kila mmoja mmoja ambaye umemkusudia mchana wa leo kwamba akaweze kupokea neno hili. Kwa utukufu wa jina lako Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe nimesema ijue nguvu ya jina la Yesu. Tumesoma maandiko katika kitabu hiki cha Matendo, tumeona jinsi ilivyo. Hebu tuangalie kwa upande wa kujua hivi mtu unayemjua. Mimi naamini kwamba mtu unayemjua ni mtu ambaye unaweza ukamwamini katika jambo lolote. Haleluya. Mtu unayemjua ni mtu ambaye unaweza ukamwamini. Mtu unayemjua ni mtu ambaye unaweza ukawa na uhakika naye katika jambo lolote lile.
Lakini huwezi kuwa na imani na mtu ambaye humjui. Huwezi kuwa na uhakika na mtu ambaye humjui. Lakini mtu unayemjua unakuwa na imani naye. Mtu unayemjua unakuwa na uhakika naye. Mchana wa leo ujumbe unasema ijue nguvu, kwamba ukiijua nguvu iliyopo ndani ya Yesu Kristo, iliyopo ndani ya jina la Yesu Kristo, ukiamini hiyo nguvu, utaiamini hiyo nguvu. Ukiijua utaiamini. Haleluya. Utaiamini hiyo nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu. Utakuwa na uhakika na hiyo nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu kwa sababu umeijua. Hivyo hautakuwa na shida yoyote, hautakuwa na mashaka yoyote kwamba umeamini nguvu ya aina gani, kwa sababu unajua utendaji wa kazi uliopo ndani ya jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umeokoka katika maisha yako, umeokoka kabisa, lakini bado hujajua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu, kiasi kwamba umeweza kupatwa na shida na matatizo mbalimbali ambayo kidogo tu shetani amekuja kukujaribu ukajikuta unateteleka. Ni kwa sababu hujaijua hiyo nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu. Inawezekana pia wewe unayetutazama na kuifuatilia ibada hii mchana wa leo, inawezekana umeokoka au hujaokoka, umejikuta ukitangatanga kwenda kwa waganga, umejikuta wakati mwingine umemaliza fedha na mali zako zote zimeisha. Ni kwa sababu gani? Hujaijua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu. Lakini mchana wa leo nataka kukuambia kwamba ukiijua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu, utakuwa na imani katika mambo yale ambayo unaona ni magumu ndani yako, yanayokuwa ni magumu katikati yako, kwa sababu jina hili lina uweza, kwa sababu jina hili lina mamlaka, kwa sababu jina hili lina nguvu ya kubadilisha vile visivyobadilika. Haleluya! Ukijua hii nguvu iliyopo katika jina la Yesu, hautakuwa na shida yoyote, maana uweza na mamlaka yapo katika hili jina la Yesu. Kwa hiyo hautahangaika, hautakuwa na mashaka, hautakuwa na wasiwasi, kwa sababu jina hili limefanya mambo makuu. Tunamwona kwamba hapa Petro, tunaona kwamba watumishi hawa wa Mungu Petro na Yohana walipokuwa wakikwea kwenda kusali, tunaambiwa kwamba palikuwepo na kiwete ambaye kila siku walikuwa lazima wambebe na kumweka katika eneo lile la mlango ili kwamba aweze kupewa sadaka kutoka kwa washirika wanaoweza kuingia katika ibada. Lakini tunaona watumishi hawa walioijua nguvu ya jina la Yesu, walipomuona yule kiwete, walipomuona yule kiwete, na kiwete alipowaona, tunaona kwamba maandiko yanasema alitarajia kupata kitu kwao. Haleluya! Alitarajia kupata kitu kwao kwa sababu aliwaona. Akasema hawa kuna kitu ambacho wanaweza wakanipa. Lakini tunaona kwamba Petro kuna maneno aliyoyatamka mahali pale. Aliyatamka mahali pale kwa sababu gani? Petro alijua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu. Alijua uweza uliopo ndani ya jina la Yesu. Alijua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu. Ndio maana tunaona kwamba mahali pale yule kiwete alivyokuwa anatarajia kupokea kile alichokuwa anatamani kupokea, Petro na Yohana wakamwangalia, wakamkazia macho, wakatambua kabisa kwamba huyu ana muda mwingi, ana miaka mingi, na kila siku anapewa fedha, inawezekana anapewa dhahabu, lakini hizo fedha hazijamsaidia kutoka mahali alipokuwa. Hizi fedha inawezekana hazijamsaidia katika tatizo hili alilokuwa nalo. Wakagundua kwamba huyu kiwete hahitaji fedha wala hahitaji dhahabu. Na ndio maana wakamwambia kabisa, yule kiwete alivyokuwa akiwakazia macho, aliyomwambia tutazame sisi, alivyowakazia macho, tunaona Petro na Yohana wakamwambia tutazame sisi, lakini hatuna fedha wala dhahabu. Naamini kiwete alistaajabu kusikia maneno kama hayo kwamba hawana fedha wala dhahabu. Sasa wanataka kufanya nini kama hawana fedha wala dhahabu? Na mimi natarajia kupata kitu kutoka kwao ili wakati mwingine niweze kula, niweze kunywa, niweze kuvaa. Sasa wananiambia hawana fedha wala dhahabu, wana nini? Lakini Petro kwa kujua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu akasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Haleluya. Petro alijua kwamba nguvu ya jina la Yesu inaweza. Nguvu ya jina la Yesu ina ukuu wa kuweza kufanya mambo hata yale yasiyowezekana yakawezekana. Maana kama ni fedha amepewa, kama ni dhahabu amepewa, kama ni mavazi amepewa, ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho anaweza akasaidiwa hata tena kesho asikae mahali hapa akaendelea kuomba sadaka? Ni kitu gani? Petro akasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, akamshika mkono, akamnyanyua kupitia jina lenye nguvu, kupitia jina lenye uweza, kupitia jina lenye mamlaka. Tunaona kiwete akanyanyuka, kiwete akasimama, akawa sio yule tena aliyekuwa akikaa katika ule mlango mzuri, bali akaingia kabisa hekaluni akirukaruka pamoja na watakatifu wa Bwana, hata wakashangaa, hata wakashindwa kumjua kwamba ni yule yule aliyekuwa anakaa katika mlango. Bwana Yesu asifiwe. Walishangaa kwa sababu ya kujua nguvu ya jina la Yesu, kwamba jina la Yesu lina nguvu ya kutenda. Ndivyo ilivyo hata mchana wa leo. Inawezekana kuna mambo ambayo yamekuwa ni magumu kwako. Inawezekana ni miezi, inawezekana ni miaka. Umeona haya mambo ni magumu, lakini nataka nikwambie wewe unayetutazama saa hii kwamba ipo nguvu ya jina la Yesu inayoweza kukutoa mahali hapa ulipo, inayoweza kukunyanyua katika tatizo lako lilo nalo, inayoweza kufanya mambo makuu hata wewe ukashangaa ni kitu gani hiki. Uliyepo mahali hapa unahangaika na nini? Una shida ya nini? Wakati jina la Yesu lenye nguvu lipo. Na tunaambiwa hili ndilo jina tulilopewa. Haleluya! Ndilo tulilopewa. Hatuna jina jingine wapendwa. Hatuna jina jingine. Ni jina la Yesu pekee ndilo tulilopewa ambalo lina nguvu. Haleluya! Kwa hiyo Petro na Yohana sio kwamba walikosa fedha. Fedha walikuwa nazo. Inawezekana hata dhahabu walikuwa nazo. Lakini waliangalia suluhisho la tatizo hili, komesho la tatizo hili litakuwa ni nini? Jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu, kwamba inaweza kumtoa huyu kiwete hapa na kwenda katika sehemu nyingine. Wakati mwingine kiwete alisimama akiwatazama akishangaa, kwani hawa watu miaka yote walikuwa wapi? Inawezekana mahali pale wapo waliokuwa wanalijua jina la Yesu. Amen. Walikuwepo waliokuwa wanalijua jina la Yesu, lakini hiyo nguvu hawakuijua, hawakuitambua kwamba ina uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Wao walikuwa wakitoa tu sadaka, kanunue nguo, kale chakula, ndivyo ilivyokuwa. Lakini tunaona hawa ndugu zetu walijua nguvu. Mchana wa leo ijue nguvu. Ukiijua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu, rafiki yangu, hautahangaika, hautapata shida yoyote. Lakini hii nguvu itumie kwa sababu unaijua. Nimeshasema tangia mwanzo kwamba kitu unachokijua huwezi kuwa na mashaka nacho. Kitu unachokijua, mtu unayemjua huwezi kuwa na mashaka naye, kwa sababu unamwamini kwamba anaweza kukusaidia. Una uhakika. Haleluya. Tuna uhakika na Yesu kwamba anaweza kutusaidia, anaweza kututoa mahali tulipo kwenda katika sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiamini hivyo, chochote unachomwita Bwana, ukimwomba kwamba Bwana akutendee, naamini kabisa kwamba Bwana atafanya kwa ukubwa, na wewe utashangaa kwa sababu umefanya. Ujumbe wale ambao walikuwa bado hawajafika, mashemasi walikuwa hawapo, unasema ijue nguvu ya jina la Yesu. Haleluya. Ijue nguvu ya jina la Yesu kwamba inaweza kutenda mambo makuu. Jina la Yesu lina nguvu ya kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie katika Matendo 4 mstari wa 12. Matendo 4:12. Jina la Yesu lina nguvu ya kuokoa.
Maandiko yanasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wokovu mwingine unaoweza kupatikana isipokuwa ni kwa jina la Yesu. Anasema hili ndilo jina tulilopewa sisi wanadamu. Unajua tulipewa kuanzia wapi? Ni kuanzia pale Kristo Yesu alipozaliwa akaitwa Emmanuel. Haleluya. Emmanuel maana yake Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja na sisi. Na kama ni Mungu pamoja na wanadamu, yeye hakuna shida yoyote anayoweza kuipata mwanadamu akaishindwa. Kitu chochote anachoweza kukipata mwanadamu, yeye kiko chini yake. Ana uwezo, ana nguvu. Ni wewe tu kujua kwamba yupo Yesu anayeweza kufanya hili. Anasema hakuna jina jingine. Inawezekana umesikia majina mengi sana, majina yaliyokuwa maarufu sana, lakini haya majina yalivuma kwa wakati tu, lakini ilipofika muda haya majina yakapotea. Walipokufa watu na hayo majina yakafa, wengine hawajafa bado ni wazima, lakini majina yamefanya nini? Yamekufa. Ni jina moja tu la Yesu linalofanyika upya kila siku, maana kila inapoitwa leo linatenda mambo makuu, linatenda mambo ya ajabu, linaponya, linaokoa. Kila inapoitwa leo linaitukuzwa, kila inapoitwa leo linapewa sifa, kila inapoitwa leo ukuu unaonekana kwa ajili ya jina hili. Kwa hili ndilo jina ambalo tumepewa. Hili ndilo linalotupasa na sisi tuling'ang'anie, kwamba ndilo jina lenye nguvu na mamlaka, kwamba ndilo jina lenye uweza, kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kukupata ambacho jina la Yesu haliwezi. Inawezekana ni magonjwa. Yapo majina mengi ya magonjwa ambayo magonjwa hayo tunaweza tukasema wakati mwingine yanaitwa ni maarufu kwa sababu yanatajwa tajwa sana, na mtu akitajwa kwamba ana shida kama hiyo, anaona sasa hili tatizo ni zito, anaogopa, ana hofu, akiamini kwamba hili gonjwa sasa, mbona hili gonjwa itakuwaje? Lakini nataka nikuambie mchana wa leo, inawezekana uko nyumbani, uko kazini, uko mahali popote pale unapotutazama na kutufuatilia saa hii, amini kwamba lipo jina la Yesu. Hili jina limepita majina yote. Hakuna jina la ugonjwa linaloweza kushinda jina la Yesu. Hakuna jina la kiumbe chochote linaloweza kushinda jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu na uweza wa kuweza kubadilisha mambo yote, na kuweza kutengeneza afya yako mahali pale ulipo. Ukiamini hili jina, ukilijua hili jina kwamba linaweza na mamlaka, hakika unaweza kupokea uzima, hakika unaweza kupokea ushindi, hakika unaweza kupokea neema upya, ukasimama ukauona wokovu wa Bwana upya, ukaona nguvu za Bwana upya ndani yako, ukaona chemichemi ya uzima tena. Kama ulifikiria kufa, ukaona uhai na afya njema ikikurudia tena, kwa sababu umeijua nguvu. Haleluya! Kwa sababu umeijua nguvu ya jina la Yesu. Usipate shida kama umeijua nguvu ya jina la Yesu. Usipate shida kwamba kuna kisukari, kwamba kuna pressure, kwamba kuna kansa, kwamba kuna nini. Lipo jina lenye nguvu na uweza ambalo lina uwezo wa kunyamazisha hivyo vitu vyote visitamkwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili jina ndilo lililotupasa sisi kuokolewa. Katika hilo hakuna jina jingine. Sijui utakuwa na jina gani kwenye maisha yako. Sijui una jina gani unalolitumia katika shida zako, ndugu yangu. Mahali pale ulipo, inawezekana kabisa katika matatizo yako umemtegemea mwanadamu, umetegemea mambo ambayo hayafai. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Huyu mtu amelaaniwa. Lakini pia amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana. Haleluya! Anayemtegemea Bwana, aliyemfanya Bwana kuwa ni kinga yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amemfanya kuwa ni tumaini, amemfanya kuwa ni kimbilio, amemfanya kuwa ni msaada. Huyu mtu maandiko yanasema amebarikiwa. Kwa hiyo jina la Yesu lina nguvu ya kuokoa. Haijalishi umezama katika wingu la tope la aina gani, haijalishi una shida ambayo ilikuwa ni nzito kiasi gani, ukashindwa hata kwamba ukafikiria kwamba katika eneo hili sitaweza kutoka. Nataka kukuambia kwamba mchana wa leo kuna nguvu ya jina la Yesu inayoweza kukutoa mahali pale ulipo. Kuna nguvu ya jina la Yesu ambaye inaweza kufanya mambo makuu katikati yako, na wewe ukamwona Bwana, nawe ukamshangilia Bwana, ukaona uweza wa Bwana na mamlaka ya Bwana yakitembea katikati yako, kwa sababu hakika jina la Yesu pekee ndio tulilopewa, hakuna jina jingine. Umepewa jina la Yesu, unapaswa kulitumia hivyo hivyo jinsi lilivyo kwa ukuu wake. Mungu atusaidie. Kuna wakati mwingine unaweza ukalitumia jina la Yesu ndivyo isivyo, na sana sana watakatifu wa Bwana sisi ambao tunasema tunaenda mbinguni, Mungu atusaidie katika hilo. Unajua kuna salamu moja ambayo huwa tunasalimiana, inaweza ikaonekana wakati mwingine, na sasa hivi imezoeleka sana. Mungu atusaidie katika, imezoeleka sana kusema Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hii salamu sio salamu ya kuzoelea. Hii salamu ni ya watakatifu wanaoenda mbinguni. Haleluya. Hii salamu si ya mtu ambaye hamjui Mungu na anayemjua Mungu. Mimi mara nyingi sana watu wananiuliza kulingana na jinsi ninavyomuona mtu au ninavyoshuhudiwa ndani yangu kwamba huyu mtu hii salamu ameitumia ndivyo isivyo. Unasikia Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Unajua wanajibuje? Kwangu anasifika, kwako je? Wao wanabaki na swali hilo. Sasa wewe mbona ujibu sawa sawa na wenzio wanavyojibu? Mtu ni mlevu, ni mlevi, anakuita nani? Anasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana yupi? Bwana Yesu yupi anayesifika? Unayetaka niitikie amina. Unajua unavyoitika amina, maana yake anavyosifika kwako na kwangu ndivyo hivyo, tumtukuze milele. Sasa Bwana Yesu asifiwe ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Kwangu mimi anasifika, kwako je? Mbona unaifanya salamu kuwa ndefu? Lazima niifanye kuwa ndefu kwa sababu haijulikani kwamba mimi nisiwezi kupokea hiyo salamu, kwamba ulivyo wewe mlevi au ulivyo wewe mzinzi, ulivyo wewe sijui ni nani, nipokee kusema sawa sawa na jinsi ulivyo wewe, basi Yesu anasifika. Hapana, hapana. Lazima tuwe makini, watakatifu wa Bwana. Jina la Yesu alitajwi tu. Angalia mtu anayekusalimia. Je, mko sawa sawa? Ili kwamba hizo sifa zimrudie nani? Mungu. Wakati mwingine unaweza ukamsifu shetani bila kujua. Unaweza ukamsifu shetani bila kujua. Mwangalie mtu, itika salamu yake kulingana na jinsi alivyo. Wala tuseme amina amina. Amina hiyo vipi tena? Kwa hiyo mtu akikusalimia Bwana Yesu asifiwe, amina. Wakati mwingine ukisema kwangu mimi anasifika, kwako je? Humjui huyu mtu. Atasema kama anasifika, atasema amina. Moja kwa moja tunaenda mbinguni. Haleluya. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika hilo. Kwa hiyo tunapaswa kujua hili jina kwamba pale tunaposalimia, tunapofanya nini, kwamba ni jina lenye nguvu. Tusilizoelee, sio la kawaida kawaida tu kama wengine wanavyodhani. Maanake duniani sasa hivi popote pale wanataja jina la Yesu, lakini wanataja hilo jina pasipo kujua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu. Wewe na mimi ambao tunajua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu, hebu tuitumie hiyo nguvu sawa sawa na neno la Mungu linavyotuambia kwamba hili ndilo jina tulilopewa, ndilo jina tunalopaswa kulisifu na kulitukuza wakati wowote. Lakini tunalisifu vipi? Namna gani tunalisifu? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo hebu angalia jinsi unavyolitumia hili neno. Lakini hebu tuangalie pia nguvu ya jina la Yesu haitakuacha vile ulivyo. Ukiijua nguvu ya jina la Yesu haitakuacha vile ulivyo. Kama tulivyoweza kumuona Yule kiwete, unajua kiwete, yule kiwete alianza kuangalia. Ile hali ya kuwakazia macho Petro na Yohana ilikuwa ni hali ya kuwaamini. Haleluya. Ilikuwa ni hali ya kuwaamini na kuwa na uhakika nao kwamba kuna kitu ambacho watampatia. Kwa hiyo ile alivyowakazia macho akawaangalia ni imani ile. Kwa hiyo nguvu ya jina la Yesu ukiiamini haitakuacha vile ulivyo. Haitakuacha vile ulivyo kwa sababu itaenda kubadilisha maisha yako. Tuangalie katika kitabu cha Rumi, Rumi 10 mstari ule wa 13. Rumi 10 mstari wa 13. Maandiko yanasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliamini jina la Yesu halitakuacha vile ulivyo. Kama yule kiwete alivyoamini kwamba kile watakachompatia ni kitu ambacho kitamfaa. Na wewe mchana wa leo ukiliamini jina la Yesu halitakuacha vile ulivyo. Mahali pale unapotutazama, ukiliamini hii jina la Yesu kwamba ni jina lenye nguvu, kwamba ni jina lenye mamlaka, kwamba ni jina lenye uweza, kwamba ni jina linalofanya mambo makuu na ya ajabu, halitakuacha na shida zako ulizo nazo, halitakuacha na matatizo yako uliyokuwa nayo, halitakuacha na magonjwa uliyokuwa nalo. Hili jina litaenda kukuokoa, hili jina litaenda kukutoa kwa sababu umeliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeliamini kwamba ni jina lenye nguvu ambalo linaweza kubadilisha historia yako, halitakuacha vile ulivyo, bali litatenda mambo makuu katikati yako, litatenda mambo ya ajabu katikati yako. Utabaki na ushuhuda ukishuhudia kwamba hakika hili jina limenitendea hili. Hautaachwa vile ulivyo, bali utasimama na Bwana, bali utauona mkono wa Bwana. Maana hili jina ni jina lenye nguvu lililoshinda fedha na dhahabu. Ni jina la thamani ambalo lina nguvu na uweza. Fedha na dhahabu tunaona vyenyewe vina nguvu, lakini jina la Yesu ni jina lililopita majina yote, na ni jina lenye nguvu linaloweza kufanya au kutenda mambo yote. Fedha unaweza ukawa nayo, haleluya, hata kama we ni mdhaifu, uko hospitalini ni mdhaifu, wakati mwingine ukatumia fedha, lakini jina la Yesu lina nguvu na uweza popote unapoliita, popote unapolitamka, ya kufanya mambo makubwa na magumu. Hebu nitoe ushuhuda kwamba kuna mama mmoja, yeye alikuwa ni mdhaifu, alikuwa anaumwa. Wakati kipindi hicho, wakati anaumwa, alikuwa anahitaji fedha nyingi sana, lakini akawa hana uwezo wa hizo fedha nyingi, ila alikuwa ni mwamini ambaye tayari anamwamini Yesu. Alichokuwa analia, alikuwa akilia akimwambia Bwana Yesu, ni wewe tu unayetosha katikati yangu, ni wewe tu ninayeamini kwamba unaweza kunishindia, ni wewe tu ninayeamini ndiwe mponyaji mkuu. Ninaamini hata madaktari hawa nguvu na uweza na ujasiri wa kuyajua haya walitoa kwako, hata ugonjwa walioutamka huu, ninaamini ile nguvu ya kujua na kufahamu Bwana ni wewe uliyewapa. Akili za kutambua kwamba hili ni tatizo gani, ni wewe Bwana uliyewapa. Na kama ni wewe Bwana uliyewapa, ninakuamini kwamba pia unaweza kumtoa ndugu yangu huyu katika shida hii. Unaweza kumwokoa na tatizo hili kwa sababu umeliona, kwa sababu ulikuwa unalijua hata kabla halijaingia kwenye mwili wake, ulikuwa unalijua. Amini usiamini kwamba Bwana alisimama katika tatizo lile. Hakwenda kuhangaika huku na kule makanisani kusema natafuta nini, lakini kwa Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu alishuka na nguvu zake, alimtendea maajabu na makuu yule kijana, akapokea uzima. Anarudi tena kupima hospitalini, wakasema hatuwezi bwana kukupa dawa ambazo zinastahili, ambazo unaweza ukazitumia. Dawa ambazo unaweza kuzitumia, tuwezi tukakupa dawa ambazo unaweza kuzitumia bila kujaribu kuliangalia hili tatizo lina ukubwa gani. Haleluya. Tunatakiwa kujua hili tatizo lina ukubwa kiasi gani, ili kwamba dawa tutakazokupa tukupe kulingana na hili tatizo. Wakati huo unasubiria kufanyiwa matibabu yale makubwa. Amen. Unajua kuna matibabu ambayo wanakuambia ni huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza, kwamba huduma ya kwanza inakufanya kama ulikuwa unasikia maumivu makali sana, basi unapunguziwa yale maumivu. Yale maumivu yanakuwa hakuna tena unaposubiri yale matibabu yanayostahili kufanyika. Kwa hiyo wakati wanataka kumpa sasa zile dawa ambazo anapaswa kuzitumia ili kwamba lile tatizo angalau limpe unafuu anaposubiri matibabu yale ya fedha kubwa, fedha nyingi zilizokuwa zinahitajika. Hapo ndipo walipogundua kwamba yule kijana alikuwa mzima. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ni kwamba yule mama aliangalia kwa upande wa fedha, akasema fedha sina, nafanya nini? Lakini alijua nguvu ya jina la Yesu, kwamba hili jina lina nguvu na linaweza kutenda mambo makuu ya ajabu. Alipomwita Bwana, Bwana alifanya. Walipokuja akamuuliza, akamwambia, mama, huyu mgonjwa umempa dawa gani? Tunajua tena madaktari na wao wanataka kujua kama ni tatizo lilikuwa kubwa, linahitajika fedha nyingi. Ghafla akaona ile tatizo halipo, na walipima mara mbili wakakuta ile tatizo lipo. Sasa wanakuja kupima mara ya tatu ili wajue ukubwa wa tatizo ili waweze kumpa dawa. Kuja kupima lile tatizo halipo. Mama, tunataka utuambie. Tena walimuita, naambiwa alimuita kabisa kwenye chumba cha madaktari. Hebu tuambie dawa gani huyu mgonjwa umempatia? Sema daktari, mbona mimi sielewi? Mnaniuliza nini? Mimi sijampa dawa za kienyeji, mimi nimeokoka, sijampa dawa za kienyeji huyu mgonjwa. Sisi tunakuuliza tu kwamba kama kuna dawa nyingine ambazo umempa. Akasema sijampa dawa. Ni kitu gani kingine ulichotumia? Akasema kwa kweli tangia mlipotamka kwamba kijana wangu huyu ana tatizo hili, nimemlingana Bwana, nimemwambia Yesu, wewe unaweza yote, wewe una nguvu za kuponya, wewe ni mponyaji mkuu, shusha nguvu zako za uponyaji kwa ajili ya mgonjwa huyu ili aweze kupona. Hakika aliposikia habari kwamba kijana wako ni mzima, alimshangilia Bwana, alikuja hekaluni kwa Bwana akimtukuza Bwana Yesu, akisema Bwana Yesu amenitendea, ni mengi ametenda, lakini katika hili ambalo sikutaraji, bado nilikuwa nataka kutafuta watu, lakini nilimtanguliza Yesu. Haleluya. Anakuambia kulingana na fedha ilikuwa kubwa, nikasema hebu nianze na Bwana Yesu kwanza. Baada ya hapo sasa ndo aanze kuwakimbilia wanadamu. Umeona? Umeona hilo jawabu ambalo Bwana liliona? Alimweka Mungu namba moja, alimweka Yesu namba moja, wengine wanafuata nyuma, kwa sababu hao wengine hawana nguvu, hawana uweza, hawana ushindi kama ushindi aliyokuwa nao Yesu. Kwa hiyo hebu mtangulize Yesu, maana ndilo jina tulilopewa. Wangapi wamepewa hili jina? Haleluya, haleluya, haleluya. Naamini hata wewe mtazamaji hapo ulipo, hili jina umepewa, ukilitumia sawasawa na jinsi inavyokupasa kulitumia, hakika utatoka mahali hapo ulipo. Utauona wokovu wa Bwana, utaona nguvu za Bwana, utaona neema ya Bwana ndani yako na ukuu wa Mungu ukisimama katikati ya maisha yako. Kwa hiyo jina la Yesu tulilopewa ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uweza na mamlaka yote. Haina haja kutangatanga na kuhangaika katika shida na matatizo mbalimbali tuliyokuwa nayo. Lipo jina lenye nguvu. Lipo jina lenye nguvu. Hujajua jinsi ya kulitumia, ni kwa sababu tu umelizoea Yesu Yesu, lakini hujaingia kiundani kujua nguvu ya jina la Yesu. Haleluya. Hujaingia kiundani kujua nguvu ya jina la Yesu, kwamba hili jina ndilo tulilopewa.
Kitu kingine tunachoweza kukiangalia mahali hapa na kutusaidia ni kwamba Petro na Yohana wao walijisikia uchungu kumuona yule kiwete akiwepo mahali pale, akikaa mahali pale. Kila inapoitwa leo yule kiwete akiwa mahali pale, walisikia uchungu, na ndiyo maana kwa imani kabisa wakasema wanatamani kumuona tena yule kiwete akiwa katika nafasi nyingine. Mimi na wewe tumepewa hili jina ili hili jina liwasaidie wengine. Haleluya! Liwasaidie wengine hili jina, kwa sababu ni jina lenye nguvu. Wapo watu ambao wanalijua hili jina, lakini sio kama mimi na wewe tunavyolijua. Wewe unayelijua jina hili kwamba lina nguvu, hebu msaidie yule ambaye hajui hili jina lina nguvu gani, yule ambaye ana shida, yule ambaye amekuwa na matatizo. Wakati mwingine wapo ndugu zetu, wapo majirani zetu ambao wanahangaika kwenda huku na huko kwa waganga, lakini wewe unalijua jina la Yesu kwamba ni jina lenye nguvu, umebaki nalo. Hapana, msaidie mtu mwingine ili utukufu umrudie Bwana, ili watu wamjue Yesu Kristo kupitia nguvu hizo alizozitenda kwa ndugu yako, kwa jirani yako, ili ndugu zetu na majirani zetu wamjue Kristo Yesu na hatimaye wakaendelee kumtukuza kwamba yeye ndiye anayeweza mambo yote, maana hakuna mwingine anayeweza mambo yote zaidi ya jina la Yesu na uweza wa nguvu za jina la Yesu katika maisha yetu. Hilo ndilo jina pekee yake tulilopewa lenye nguvu na mamlaka, ambalo mchana wa leo pale ulipo, kama umeliamini, kama unaweza kulitumia ukiwa na uhakika, ukiwa na imani thabiti, naamini uweza wa Bwana na mamlaka ya Bwana yatasimama katika shida ulio nayo, yatasimama katika tatizo ulilo nalo, yatasimama katika jambo ambalo umeliona ni gumu. Bwana ataenda kulirahisisha na kuwa jepesi. Yataenda kushusha uzima na uponyaji ulioutarajia kwa muda mrefu, kwamba Bwana unahitaji akutendee. Bwana atakutendea, maana umeijua hiyo nguvu kwamba sio nguvu ya kawaida kawaida, bali ni nguvu yenye uweza na mamlaka inayoweza kuondoa shida na matatizo ambayo tunaweza tukawa nayo. Haleluya! Ni mkono wa Bwana, ni nguvu za jina la Yesu zenye mamlaka zinazoweza kutusaidia. Ukisimama katika hizo, ninaamini kwamba Bwana anaweza kusaidia. Hebu naomba usimame mahali pale ulipo. Simama mahali pale ulipo. Mahali pale ulipo, hebu simama ili kwamba tuweze kwenda kumwomba Mungu. Inawezekana wewe ambaye uko mahali pale nyumbani, uko kazini, mahali popote ambapo natufuatilia, muda huu ni muda ambao ninatamani kabisa kwamba kama ulivyosikia ujumbe huu kwamba ijue nguvu ya jina la Yesu. Inawezekana ulikuwa hujui, lakini kupitia maneno ya mchana wa leo umekwisha kuijua hiyo nguvu kwamba ni nguvu yenye uweza, yenye mamlaka, inayoweza kufanya vile vitu ambavyo haviwezekani, kama ilivyowezekana kwa yule kiwete. Mahospitalini inawezekana alipita akashindwa. Inawezekana na waganga walifanya kazi zao za uganga lakini wakashindwa. Ila jina pekee la Yesu Kristo wa Nazareti ndilo lililomuinua yule kiwete mahali pale. Na wewe unaweza kuinuliwa mchana wa leo kupitia jina hili la Yesu lenye nguvu, katika shida na matatizo uliokuwa nayo, katika magonjwa uliokuwa nayo, katika kila jambo unalolipitia. Inaweza ikawa ni ndoa yako, inaweza ikawa ni maisha yako, watoto wako. Neema ya Bwana iko juu yako leo. Neema ya Bwana iko juu yako mchana wa leo. Mkono wa Bwana uko juu yako mchana wa leo. Bwana anaweza kutenda jambo jipya ndani yako. Unaweza ukaingia katika kutafakari kidogo. Hebu tafakari kidogo kwamba katika shida zako na matatizo yako umekuwa ukifanya nini? Umekuwa ukimwangalia nani? Umekuwa ukimwita nini? Nani? Ni nguvu ya jina la Yesu pekee unayeweza kuitumia katika maisha yako. Inawezekana katika majira mbalimbali, inawezekana katika kila shida umekuwa ukifanya vitu tofauti. Inawezekana ni katika afya yako. Kuna majina mengine ambayo umekuwa ukiyataja kwamba labda mjomba wangu fulani ana fedha ambayo inaweza ikanisaidia kwenye tatizo hili na tatizo hili nikaondokana nayo. Inawezekana umekuwa ukiamini kwamba fedha pekee ndio inaweza ikakutoa katika shida hiyo, lakini mchana wa leo umejua kwamba ni jina la Yesu pekee ndilo linaloweza kukusaidia. Inawezekana hata katika magonjwa mbalimbali Umekuwa na uoga, umekuwa ukiogopa, ukihofu kwamba mimi sijui itakuwaje. Lakini mchana wa leo nataka kukwambia kwamba usiogope. Usiogope, hayo majina ni majina tu, na ni majina ambayo yako chini ya jina hili lenye nguvu, chini ya jina hili lenye mamlaka, chini ya jina hili lenye uweza. Mwamini Mungu kwamba unaweza kupokea uzima, kwamba hili jina ni jina linalopita vyote, ni jina linalopita mambo yote, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Jina la Yesu, jina la Yesu. Sijajua kama naomba nitaimbisha, utaimba kama ninavyoimba. Halafu huku kitafakari, hili jina la Yesu limekufanyia mambo mangapi? Je, umekuwa ukilichukulia hili jina kwa namna gani? Jina la Yesu, jina la Yesu, la Yesu, jina, jina la Yesu lina nguvu, jina hilo na la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu laokoa, jina hilo, jina la Yesu, jina la Yesu. Wagonjwa wote wanapona kwa jina hilo la Bwana Yesu, jina la Yesu, jina. Ukiliamini jina hilo lina nguvu, jina, jina la Yesu, jina la Yesu. Hakika hili ndilo jina pekee. Maandiko yanasema ni jina tulilopewa sisi wanadamu, ndilo linalotupasa kuokolewa katika hilo. Hakuna jina jingine, hakuna jambo jingine, hakuna kitu kingine kilichowekwa mbadala wa jina la Yesu. Ndilo jina tulilopewa. Mchana wa leo mahali pale ulipo, unaamini kabisa kwamba ni wewe ambaye unamhitaji Yesu ili kwamba akaweze kubadilisha maisha yako. Inawezekana uko nyumbani, na mahali popote pale unapotufuatilia ibada hii ya mchana wa leo, inawezekana ulikuwa hujui kabisa kwamba jina la Yesu lina nguvu za aina gani. Lakini mchana wa leo hebu nikualike kwamba mahali pale ulipo, inawezekana upo mahali hapa katika ibada hii, naweza kukaribisha ili kwamba ukaweze kumpokea Yesu awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Lakini pia kuna mtu ambaye unaweza ukasema, nimelitumia jina la Yesu ndivyo isivyo, nimeitika wakati mwingine hata sauti ambazo sio sahihi, nikiamini zinalitukuza jina la Yesu, kumbe sio. Unaweza ukafika mahali hapa mbele ili kwamba tukaweze kuomba pamoja. Umeitika itika tu kwamba Bwana Yesu asifiwe na ukasema amina, wakati unajua kabisa kwamba hii sifa huyu mtu aliyoitoa, hii sifa ambayo huyu mtu ameitoa, ametoa ni mtu ambaye hamwamini Yesu, anahitaji neema ya Bwana ili kwamba akaupate wokovu. Unaweza kufika mahali hapa mbele ili kwamba tukaweze kuomba pamoja. Lakini pia wewe mwenyewe nitaomba ukajiombee wewe mwenyewe mahali pale ulipo, kama mtu ambaye tayari unamjua Kristo Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, nimeijua hii nguvu ya jina lako, nipe kusimama sawasawa na nguvu za jina lako, maana jina lako lina uwezo wa kubadilisha mambo katika wewe. Bwana anasema atavunja vunja. Haleluya. Atavunja vunja falme, atavunja vunja kila kitu kupitia wewe, kwa sababu unalijua nini? Unalijua jina la Yesu. Jina la Yesu ni silaha iliyo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Ni silaha iliyo kuu. Kwa hiyo mwambie Bwana Yesu, nisaidie kujua jinsi ya kulitaja hili jina mahali popote ninapokuwepo, nikiamini kwamba nina jina lako lenye nguvu na uweza, na kwamba linaweza kunitoa katika shida ambayo naweza nikaipata kwa wakati wowote naokuwa na shida hiyo. Niamini kwamba jina lako Bwana linaweza kuonekana na kutenda. Hebu nenda mbele za Bwana, msihi Bwana Yesu, Mahali pale ulipo, mahali pale unapotutazama na kutufuatilia, mwambie Bwana Yesu, ninakutamani mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo. Nimesikia neno hili kwamba nguvu ya jina lako Yesu ina uwezo wa kubadilisha mambo. Ninakusihi kwamba Bwana Yesu ukabadilishe, ukanisaidie, ukanipe kutumika sawasawa na jinsi jina lako lilivyokuwa na nguvu, ili nikalitumia hili jina kwamba ni jina lenye uweza, kwamba ni jina lenye mamlaka. Bwana wa majeshi, ninakuhitaji mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya mkono wako wenye neema, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya mamlaka yako, asante kwa ajili ya ibada ya leo ambayo Bwana Yesu hakika umeweza kusema nasi. Roho Mtakatifu umesema nasi kupitia neno hili kwamba tunatakiwa kuijua ile nguvu iliyopo ndani ya jina lako. Mimi simjui ni mtu gani uliyemwona aijui hii nguvu. Inawezekana Bwana umeona watu wako bado hawajaijua nguvu iliyopo ndani ya jina lako. Wamekuwa wakihangaika, wamekuwa wakitangatanga huku na kule, wakati wana nguvu ya jina lako. Mchana wa leo Bwana umeamua kuwasaidia, umeamua kuwatia nguvu, umeamua kusema juu yao kwamba wanalo jina ambalo linaweza kuwavusha mahali pale walipo, linaloweza kuwasaidia mahali pale walipo, wakauona mkono wako, wakaona nguvu zako, wakaona ukuu wako, kwamba wewe ni Bwana unayetosha katika maisha yao. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu. Nakushukuru kwa ajili ya baba huyu, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu, nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu ambaye amesikia neno hili leo kwamba limeenda kumbadilisha, limebadilisha maisha yake, limebadilisha afya yake, limebadilisha kila alichokuwa nacho, kwa sababu amejua mamlaka, kwa sababu amejua nguvu, kwa sababu amejua uweza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Inawezekana upo mahali popote pale pia unatufuatilia, unatamani kuokoka, unaweza ukanifuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninakuamini kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mchana wa leo nakuja mbele zako, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nikufuate wewe Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa sababu naamini utanishika kwa mkono wako na nguvu zako ukiwa pamoja nami, kwa uweza wa jina la Yesu, amen. Inawezekana pia mahali hapa kuna wagonjwa, unaweza ukafika mahali hapa ili kwamba tukaweze kuomba. Wewe ni mdhaifu, wewe ni mgonjwa, unatamani jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu ikatende maajabu katikati yako. Karibu mahali hapa mbele ili kwamba tukaweze kuomba na wewe. Kama wewe ni mdhaifu, na kama hakuna, inawezekana wewe unayetufuatilia ni mdhaifu au una ndugu yako ambaye ni mdhaifu. Mchana wa leo unahitaji neema ya Bwana ikawe juu yako. Hebu niwakaribishe watumishi wa Bwana pia ili kwamba tukaweze kuomba kwa pamoja mahali hapa, tukishirikiana kupaza sauti zetu ili kwamba tukawaombee hawa ambao ni wadhaifu na ni wagonjwa, ili mkono wa Bwana ukapate kuonekana ukiwa katikati yao. Mahali pale ulipo, amini kabisa kwamba mkono wa Bwana uko katikati yako. Watumishi wa Bwana hapa wanapoenda kuomba, tunapoenda kuomba, mahali pale ulipo, amini kwamba nguvu atakayoenda kuiachilia ni nguvu ile ile iliyoweza kumuinua yule kiwete hata wakauona uweza na mkono wa Bwana katikati yake. Karibu baba kwa ajili ya kuweza kuomba.
Basi kanisa tusimame kwa ajili ya kumwombea huyu ambaye yuko mbele yetu, na wale ambao wako kwenye mtandaoni wakituangalia, wamwamini Yesu kwamba yeye ndiye anaponya, ndiye anaweza yote. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Bwana wetu, asante kwa ajili ya watu ambao wanakujia wewe, kwamba usikie kilio chao, maumivu yao, kwamba upokee Mungu sauti zao. Nami naweta kwako Mungu aliye hai. Wengine wako mtandaoni, wengine wako hapa ndani kanisani, naleta kwako Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Tangu sasa nafukuza kila hila, kila udhaifu kwa jina la Yesu, ukashindwe juu ya watu hawa. Ponya Mungu, ponya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mateso yote na maumivu yote toweka, potea kwa jina la Yesu.
Mashaka yote potea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Shida katika mwili, katika maisha, potea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umesikia sauti za watu wako. Umesikia kilio cha watu wako. Asante Bwana kwa sababu kwa jina la Yesu tunapona. Amen. Amen.
Amina. Basi mwamini Mungu kwamba yule aliyeshusha nguvu ya uzima na uponyaji kwa kiwete amekuinua tena mchana wa leo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele mahali pale ulipo. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neema hii ulionipa siku ya leo na mchana wa leo, siku ya tarehe 3 mwezi wa 5. Bwana, nimesimama katika madhabahu hii kuwakilisha neno lako. Asante kwa sababu umenitumia kama chombo chako na watakatifu wako na watu wako Bwana, mahali popote pale waliponisikiliza Bwana, hakika wamepokea neno hili kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeokoa, kwa sababu umeponya, umefanya yote kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Baba wa mbinguni nimeomba na kushukuru. Amen. Amina. Basi Mungu awabariki.
Amina. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Amen. Jina la Yesu lina nguvu. Lakini ningeomba Baba, kesho nadhani kidato cha sita wanaanza mitihani yao. Yamkini tuna ndugu zetu ambao ni miongoni mwa wahitimu wa form 6. Kwa hiyo kama hutojali Baba, upaze sauti kwa ajili yao kidato cha sita ambao kesho wataanza mitihani yao, na baada ya hapo utamalizia kama kuna ya kumalizia. Amen.
Kuna wapo miongoni mwetu wapita hapa mbele ambao wana vijana, hao ni vijana wenyewe wanasoma na wana mitihani kesho. Aha, kumbe hawapo. Basi tusimame. Tusimame. Niombe mchungaji Mpenda uje uombee watahiniwa wa kesho popote pale walipo.
Tutakwenda kuomba. Baba, katika jina lako Kristo Jehova, wewe ulisema kwa tendo au kwa neno tulifanye kwa jina lako. Na kwa jina lako nafasi hii ni nafasi maalum ambapo tunawaweka wanafunzi ambao wanatazamia kesho kuingia kwenye vyumba vya madarasa na vya mitihani kwa ajili ya kuhitimu masomo yao kuanzia kidato cha 5 mpaka cha 6 sasa. Angalia Mungu, ninaomba uteke fahamu zao na fikira zao, lakini wape kumbukumbu sahihi kwa yale waliojifunza tangu wameanza hatua hiyo mpaka hapo walipofika. Wewe ulisema Roho wako Mtakatifu atatukumbusha na kutuweka katika kweli yote. Ninaomba kupitia neno lako wakumbushe kwa kila waliojifunza, na kemea pepo anayeweza kuingiza usahaurifu katika jina lako Yesu Kristo. Asante Baba. Kuna wengine hata hapa hawapo, lakini wako majumbani, wako sehemu mbalimbali wakiwa katika hali ya maandalizi. Mungu, naomba neema yako ikapate kuwashukia. Asante kwa sababu utawabariki. Na kemea kila roho chafu inayoweza kuwa kinyume na mitazamo yao kwa jina lako Yesu. Wawe na mtazamo sahihi ulio katika mlengo wa neno lako. Wabariki na kuwasaidia katika jina lako. Unajua Bwana, kupitia masomo hayo na mitihani atakayokwenda kuifanya, wengine Baba watakuwa kwenye michepuo mbalimbali, aidha ya udaktari, aidha ya huduma mbalimbali za kijamii. Wape kufanikiwa, wafikie malengo ya kile wanachokifikiri na kukitenda. Asante Baba, katika jina lako Bwana. Lakini wengine Baba, baada ya kufaulu wao Baba, wataingia kwenye ngazi mbalimbali za kusoma masomo ya uongozi na namna mbalimbali, hata kuwa watumishi wako Bwana, tena wakiwa watumishi sahihi katika jina lako. Wainue mahali walipo, wainue vizazi vyao, wainue familia zao, wainue jamii, wainue taifa na mataifa yote.